Nawaletea neno kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Kwa Kizungu ni John chapter 14 verse 1 up to verse 11. It says, the title of the word is The Way, the Truth and the Life. So I will read. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. And where I go, you know, and the way you know. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way? Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me. If you had known me, you would have known my Father also. And from now on you know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. Jesus said to him, Have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me has seen the Father. So how can you say, Show us the Father? Do you not believe that I am in the Father and the Father is in me? The word that I speak to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does the work. Believe me that I am in the Father and the Father is in me, or else believe me for the sake of the works themselves. Wacha nisome kwa Kiswahili. Nitarudia kwa Kiswahili kwa maana kuna wale kimombo hawashiki vizuri. I'm going to read it in Swahili because there are those who don't understand English. So I will read in Swahili. Yohana Mtakatifu kifungu cha 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11 unasema hivi: Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili niwepo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, bali kwa Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Kwa siku ya leo tutafika mahali pale kwa sababu kuna vile Roho Mtakatifu anataka kuongea nanyi, kuna vile Roho Mtakatifu anataka kuongea na mtu mahali pale. Pahali ulipo, uko kwa nyumba, uko kwa safari, uko wapi, uko shuleni, uko kwa kanisa ama uko mahali popote pale, na unasikia hii sauti na unaona hili neno kama vile linavyohubiriwa, kama vile nimelisoma kutoka kwa Biblia. Katika jina la Yesu Kristo hakuna neno lolote ambalo nasema langu, nasema yale Mungu mwenyewe amenena katika neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni muda mwingine ambao nimekuja mbele zako nikikushukuru ni kwa ajili ya neno la leo, nikikutukuza na kukuinua mfalme wa falme, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante ni kwa ajili ya neno la leo lenye umelinena kwa watu wako. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, uende ukalete ufunuo kama kulingana na neno lako vile ulivyoliandika katika jina la Yesu Kristo. Naomba mfalme wa falme ukalete ufunuo na ukatuongoze kutoka mwanzo hadi tamati, maana unastahili na unaweza kuwa nasi. Tuongoze, lacha Roho Mtakatifu akanene kupitia kwangu, nitumie kama chombo kufikisha neno lako kwa watu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Asante sana ni kwa ajili ya kuwa nami katika hii program. Katika jina la Yesu Kristo naomba ukanisikize na ukachukue Biblia yako na kusoma vile nimelisoma lile neno. Usisikize tu, mbali chukua neno ulisome kutoka kwa Biblia direct, kwa maana ukisoma kutoka kwa Biblia direct it will be more helping than just listening to me, because if you listen to me and you don't get some words, then at the end of the day you will not be able to remember anything. As the word of God says that I am the way, the truth, and the life, and no one shall come to the Father except through me. Jesus Christ is not preaching his own words. Jesus Christ came to the earth because he was sent by God himself. The word that he came with was from the mouth of the Lord, of God, and he spoke through the authority of God. That is the reason he brought the word on this earth. Praise God. Bwana asifiwe. Yesu Kristo maneno anayosema alipokuwa katika hii dunia, alisema maneno direct kama vile alivyosema na Mungu. Ndio maana anatuambia Mungu anakaa ndani yake naye yu ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Hili neno ambalo Yohana ametuandikia anajaribu kutuonyesha kwamba vile Yesu Kristo alivyosema. Yesu Kristo alikuja duniani yeye kama neno. Neno lenye limetumwa katika dunia kwa walimwengu ni kutoka kwa Mungu. Na hivi Yesu alivyoingia duniani alileta neno, na neno lenyewe lilikuwa ni yeye. Bwana asifiwe. Anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, na hakuna atakaye kuja kwa Mungu ila kupitia kwake. Kwa hivyo kama kuna njia nyingine yoyote ile unafikiria utatumia kwenda mbinguni, itakuwa ni njia ya uongo na itakuongoza kwenda kwa moto. Yesu Kristo ndiye njia, ndiye njia ya ukweli, uzima na uhai. Kwa maana Yesu Kristo ndiye alitumwa kama neno katika hii dunia, na alipokuja alileta neno. Nataka uone kwamba Yesu hakuwa tofauti na Mungu. Kwa njia gani Yesu hakuwa tofauti na Mungu? Vile Philip alimuuliza, wewe Yesu, tuonyeshe Bwana. Yesu Kristo alimwambia, Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Akamuuliza vizuri Filipo, si nimekuwa nanyi muda wote, vipi amnijui? Hii inaonyesha direct kwamba Mungu ni Yesu na Yesu ni Mungu. Kwa hivyo hawa wawili ni kitu kimoja na huwezi watenganisha. Ndio maana Yesu Kristo anasema, nimekuwa nanyi muda wote, vipi hamnijui? Ili hadi swali liliulizwa, tuonyeshe Baba. Hii inamaanisha kwamba Yesu ndiye Baba, Yesu ndiye Mungu bado. Katika jina la Yesu Kristo naomba ukaelewe, naomba ukachukua ili uweke ndani yako, ulitafakari na Roho kupitia kwa jina la Yesu Kristo aingie ndani yako na akakufunulia kuelewa. Kwa maana shetani hataki kusikia hili neno. Shetani hataki kusikia ya kwamba Yesu ndiye njia, uzima na uhai kwenda kwa Baba. Shetani hataki kusikia hili neno kupitia njia yoyote ile. Anapinga kutumia mitandao, anapinga kutumia religions, anapinga kutumia Muslim, anapinga kutumia Athens, anapinga kutumia watu wale wasiomwamini Mungu, anatumia watu tofauti, anatumia demons, anatumia vitabu, anatumia elimu, anatumia hata YouTube, anatumia kila njia yoyote ile ndio usipate kujua kwamba Yesu Kristo ndiye njia. Hakuna njia ingine.
Ndugu yangu mpendwa, hakuna njia ingine. Njia ni Yesu Kristo. He is only the way. He is only the way. You can never go to heaven without passing through Jesus Christ. Naomba ukasikiliza kwa makini. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye uhai, na Yesu ndiye only the way to reach in the kingdom of heaven. Hakuna mahali pengine utakapopitia na ufike kuona ufalme wa Mungu except through Jesus Christ. Is only the way, is only truth, is only life. Na kama hauelewi, ingia katika neno la Mungu na usome kwa makini, uelewe Roho Mtakatifu akufunulie kwamba Yesu ni Mungu na Yesu ni Roho Mtakatifu. Yesu ndiye Mungu na Yesu ndiye Roho Mtakatifu. Yesu ni Mungu kwa maana anasema yeye ndiye ako ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. Na pale Yesu Kristo alipokuwa akitoka kuacha watume, aliwaambia kitambo kidogo na waacha na kitambo kidogo narudi. Kitambo kidogo ni nini? Alipotoka duniani akaenda mbinguni na akatuma Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu hakuwa just Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo alirudi, kwa maana alisema nimekuwa nanyi huu muda wote, naenda na narudi kukaa ndani yenu. Ni vipi anakaa ndani yetu? Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na vile vile Roho Mtakatifu alikuja kukaa ndani yetu, ndivyo Yesu alirudi, kwa maana Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Hebu jiulize kwa makini kwamba, jiulize hili swali. Ni vipi Yesu Kristo alisema kitambo kidogo naenda na kitambo kidogo narudi? Kisha akaongezea maneno mengine akasema, nimekuwa nanyi. Amekuwa nasi hapa na hapa, amekuwa nasi katika kutembea na kuhubiri. Na tena anasema nikirudi nitakaa ndani yenu. Atakaa ndani yetu aje? Atakaa ndani yetu aje? Na amekuwa nasi hapa mtu kwa mtu, uso kwa uso tumekuwa naye. Anakaa ndani yetu aje? Kumaanisha anaenda na atarudi akiwa Roho kukaa ndani yetu. Hivyo namaanisha kwamba Yesu Kristo tuliyekuwa naye katika hii dunia, aliyehubiri na kuleta hili neno, ndiye alipaa juu mbinguni na akarudi kama Roho akakaa ndani yetu. Funguka akili, naomba Roho Mtakatifu akakuingia kabisa, akakushike mawazo na akakushike roho, akakufunulia hili neno kama vile lilivyohubiriwa na Yesu Kristo. Turudi tena kwa neno letu. Yesu Kristo anasema yeye ndiye njia, ukweli na uhai. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Naomba ukajaribu kutafakari haya maneno. Hapa kuna maneno matatu. Kuna Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli na Yesu ndiye uhai. Inamaanisha ya kwamba hauwezi ukafika mbinguni kama wewe ni maiti. Huwezi ukafika mbinguni kama wewe umekufa. Vipi? Vipi umekufaje? Yesu Kristo anasema yeye ndiye ukweli. Kwa hivyo mbinguni huwezi ukaenda kama una ukweli. Utaendaje kama una ukweli hujui ya kwamba Yesu ndiye njia? Maana hizi vitu tatu zinaungana na kutuelekeza katika ufalme wa mbingu kwa njia hii. Mpaka ujue ukweli, na ujue ukweli, ukweli utakaojua ni ujue Yesu Kristo, umkubali ndani yako, ukubali kuishi naye, ukubali kumwabudu na ukubali ya kwamba yeye ndiye njia na yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uhai. Aje, wakati utakapojua njia utakuwa umejua ukweli, na ukipita kwa ile njia utaelekea kwa uhai. Naomba ukaelewe kabisa, naomba ukafunguke akili na kuelewa kwamba hauwezi enda mbinguni kama umekufa, kwa maana kama hujui Yesu wewe umekufa. Kwa maana kama wewe hujui Yesu wewe haujui ukweli. Kwa maana wewe hauna Yesu, hauna njia, utafika mbinguni aje? Naomba ukuwe unajua ukweli na unajua ukweli na upite kwa njia ambayo ni Yesu Kristo na ufike katika uzima wa milele ambao ndio wa Yesu Kristo anaoongelelea. Bwana asifiwe. Naomba katika jina la Yesu Kristo uendelee kushika hilo neno, usitoke mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Endelea kushikilia hili neno, endelea kushikilia hili neno, endelea kushikilia Yesu, endelea kukubali Yesu na kujua kwamba ndiye njia na ndiye ukweli. Hakuna njia nyingine utakayopitia. Wale wanaopinga na kusema ni uongo, wale wanaopinga na kusema Yesu aliasi Mungu, hakuna kwa njia yote ile Yesu aliasi Mungu. Njia ile yote Yesu aliongea, aliongea maneno yale ya Mungu, maneno ya Mungu, kwa maana yeye Alikuwa ametumwa na Mungu. Chochote kile alisema, alisema maneno ya Mungu. Alitembea na kuongea kwa authority ya Mungu. Ndio maana yeye alikuwa ametumwa kama neno. Ukienda katika hicho kitabu cha John pale mwanzo, kinasema in the beginning there was Word, and the Word was God, and the Word was with God, and the Word came and lived with us. Inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo ndiye neno, kwa maana alikuja akaishi nasi. Yesu Kristo alikuanga Mungu na alikuanga na Mungu. Bwana asifiwe. Kila kitu chote kiliumbwa kupitia kwa neno. Bwana asifiwe. Hivyo basi unastahili kuelewa kwamba ili neno ni Mungu alilituma kwa njia ya mwanadamu. Akatuma Yesu Kristo ashuke achukue mwili wa mwanadamu, ajaribu kutuhubiria, ajaribu kutuonyesha njia. Maana chochote kile Yesu alifanya hapa duniani, miujiza aliyoitenda, maneno aliyosema, mazuri aliyotenda, na njia yote aliyotuonyesha kutoka kuzaliwa kwake hadi kaburini na akafufuka na kupaa kwenda mbinguni, yote alikuwa anakuja kutuonyesha njia, ambayo hii njia ndio ilikuanga neno. Alikuwa anatuonyesha njia ya kupitia ili twende mbinguni. Hivyo basi inamaanisha hakuna njia nyingine yoyote tutakayopitia ila njia ya Yesu Kristo, ambayo ni njia yenye alituonyesha ili tupitie twende katika ufalme. Na ukipata kujua hii njia, na ukipata kujua hii njia, umejua ukweli, na ukipata kujua ukweli umepata uzima wa milele, umepata uhai ambao ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo usiachilie hilo neno, wacha likae ndani yako na ukakae ukijua ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna yeyote aendaye kwa Baba ila kwa njia yake. Wale wanaosimama na kujidanganya kwamba eti Yesu si njia, eti Yesu si Mungu, eti Yesu hafai kuabudiwa, wanajidanganya na hawana njia, wataelekea katika angamio. Katika jina la Yesu Kristo, naomba ukashike hilo, naomba likaingia katika moyo wako na katika akili yako, ujue ya kwamba Yesu ndiye njia na uzima na ukweli, na hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Kama unajua wewe umeokoka, kama unajua wewe umeokoka na una tashwishi katika moyo wako, ukauamini kabisa Yesu Kristo kwamba ndiye njia, ukweli ni kwamba Yesu ndiye njia. Shikilia hapo na utapata kufika katika ufalme wa mbingu, utapata kupona uzima wa milele, utapata kuingia katika ufalme wa Mungu, maana utakuwa umepita njia inayohitajika ambayo ni njia ya ukweli, njia ya uzima ambayo ni Yesu Kristo. Endelea kushikilia Yesu Kristo, endelea kuabudu Yesu Kristo, endelea kusifu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, na ukiendelea hivyo utapata kuona ufalme wa Mungu wa mbingu. Katika mbinguni hakuna dhambi, katika ufalme wa mbingu hakuna dhambi. Ukiogopa dhambi na uepuke dhambi, hautapata kuingia kwa moto, utaingia katika ufalme wa mbingu. Lakini ukiembrace dhambi, ukiendelea kutenda dhambi na kukwama kwa dhambi, kupinga Yesu Kristo na neno lake, utaingia katika ufalme wa giza ambao ni moto wa milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo, toka hapo. Katika jina la Yesu Kristo, mkubali Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, funguka moyo wako na akili zako na umkubali Yesu kwamba ndiye njia, ukweli na uzima, na hakuna ajaye kwa Yesu, kwa Mungu, ila kupitia kwa Yesu Kristo. Naomba Mungu akakushikilia na kukuonyesha njia. Naomba Mungu akakuongoze katika hii safari. Naomba Mungu akakuwezeshe kukumbuka kusoma neno. Hakuna ajuaye Yesu bila kupitia kwa neno la Mungu. Hakuna ajuaye Yesu bila kupitia hili neno. Hili neno ndilo ukweli. Hili neno ndio njia, na hili neno ndio uzima wa milele. Kama unataka kwenda katika ufalme wa mbingu, pitia hili neno. Soma neno la Mungu, liembrace kabisa. Soma usiku na mchana, maana hili neno ndilo Yesu Kristo. Ni neno lenye lilitumwa huko duniani, ambaye ni Yesu Kristo alikuja na kulihubiri, likaandikwa katika hivi vitabu, ndiposa tukapate kujua wale hatukuwa wakati huo wa Yesu, ndiposa tukapate kulisoma na kuendelea na mbele. Naomba ukaelewe kwamba hili neno ndilo Yesu, na hili neno lilitokana na Mungu, na ni neno kwa neno ambalo liliandikwa kutokana na Mungu. Naomba ukalielewe, ukalisome usiku na mchana, ukaelewe kila point to point, ukalifanya likawe chakula cha moyo wako, ukapone kabisa kutokana na magonjwa, ukapone kabisa kutokana na curses, kwa maana hili neno lina nguvu, hili neno lina uweza. Maana tumeambiwa Yesu Kristo ndiye neno. Yesu Kristo ndiye neno. Ili neno, Yesu Kristo ndiye neno.
Na Yesu Kristo ndiye njia, kwa maana Yesu Kristo ndiye neno, ndiye njia. Hivyo basi ukisoma hili neno na kulishika, bado utakuwa katika njia. Yesu Kristo ndiye ukweli. Hili neno limebeba ukweli, maana ukisoma hili neno utajua ukweli wa maisha, utajua ukweli wa mambo, utajua tofauti ya Mungu na shetani, utajua tofauti ya mbinguni na hell of fire, utajua tofauti ya kifo na uzima wa milele. Hili neno lina ukweli na hili neno ndiyo njia, maana ni Yesu Kristo. Ukipitia kwa hili neno utafika katika ufalme wa mbingu. Hili neno lina uzima ndani yake. Hivyo basi naomba ukalisome, ukalishike vizuri. Kumbuka tumesoma Yohana Mtakatifu kifungu cha 14 mstari wa kwanza hadi wa 11. Usisahau ukifika kwa nyumba yako, kama uko kwa nyumba, chukua Biblia saa hizi, soma, utaelewa ya kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Mungu ila kwa njia ya Yesu Kristo. Unanielewa? Yaani nikijaribu kuifungua zaidi ni kwamba ni kama kuna bridge, kama unajua bridge, ni kama kuna bridge, daraja kutoka katika mauti na kuja kwa uzima. Uzima ni ufalme wa mbingu na mauti ni hapa duniani tunapoishi, ambapo pamejaa dhambi. Huwezi ukatoka hapa na kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa hii bridge. Hii bridge ndiyo Yesu Kristo. Usije ukasema utaenda ufike kwa Mungu bila kupitia kwa bridge, ila utaanguka kwa shimo na utaenda kuchomeka na moto wa milele. Kama hujui kabisa, kumbuka ya kwamba Yesu ndiye hii bridge. Utavuka vizuri ukipitia kwa Yesu Kristo, utakutana na ukweli na utapata uzima wa milele. Kwa hivyo basi, endelea kukwama kwa Yesu Kristo, endelea kumwabudu na endelea kumfuata, maana yeye ndiye njia na ndiye uzima na ndiye ukweli, na hakuna yeyote atakayefika pale katika ufalme wa mbingu ila kupitia kwa Yesu Kristo. Funguka ndugu yangu, funguka dada yangu, na ukipata kufuatilia hili neno litakuongoza na kukuonyesha njia. Anatuambia kama tunaamini Mungu naye tumwamini. Ona hiyo kweli yote, yaani tumwamini yeye. Ameongea yeye na maneno yake. Kama tunaamini Mungu tumwamini na yeye, kwa sababu Mungu ndani yake naye ndani ya Mungu. Simuelewe hili neno, simfunguke na kuona ukweli. Ukweli ni kwamba hakuna tofauti ya Yesu na Mungu. Hao wawili ni kitu kimoja, na uwezo watofautisha hata kidogo, uwezo watofautisha, kwa maana mmoja ako ndani ule mwingine, ule mwingine ako ndani ule mwingine. Unaona iko vile inakaa. Jaribu kuelewa, jaribu kuona ukweli, jaribu kufunguka, jaribu kabisa. Unaposoma hili neno ulielewa, usiache laini yote, soma point to point. Anatuambia yeye kule anaenda tunakujua na njia twaijua. Ipo hivyo ndivyo sasa Philip aliuliza, kama sisi hatujui kule uendako, njia tuijuaje? Ikafika akasema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Huyu ni Yesu Kristo anasema hii maneno. Anasema yaani yeye ndiye njia tu unaweza pitia kwake kufika kwa Mungu. Angalia vile Philip alimwambia, hebu tuonyeshe Baba. Kwa maana at that time alikuwa anaenda kwa Baba. Akaulizwa na Philip, si tuonyeshe Baba, itatutosha tu. Akauliza, kama nimekuwa nanyi huu muda wote, vipi Filipo unijui? Inamaanishaje? Inamaanisha Yesu Kristo bado ndiye Baba, kwa sababu Baba yu ndani yake, naye yu ndani ya Baba. Hebu angalia maneno yote mawili. Vipi nimekuwa nanyi huu muda wote na unijui Filipo? Aliyeniona ameona Baba, na aliyeona Baba ameniona mimi. Sadikini kama sio kwa sababu ya hayo maneno ninenayo, sadikini kwa kazi zile nifanyazo, kwa maana Mungu kazi zake zinafanyika kupitia kwangu mimi. Angalia Yesu Kristo vile anavyosema, anaonyesha ya kwamba kile chote yeye anafanya, afanye ni kwa ajili yake, anafanya kulingana na vile Mungu ameamua kifanyike. Afanye ni kwa sababu eti yeye ndiye final, anafanya ni kwa sababu Mungu ameifanya kupitia kwake. Angalia, Mungu aliingia ndani ya Yesu Kristo, ndio Yesu Kristo akawa hapa duniani akihubiri.
Angalia Yesu Kristo akihubiri kwa authority yake, anasema yeye mwenyewe, yote niyatendayo na niyasemayo siyasemi ni kwa ajili yangu mimi, na yasema ni kwa ajili ya authority ambayo ya Mungu yenye ameweka ndani yangu. Kumaanisha Mungu alikuwa anafanya kazi kupitia Yesu Kristo. Hawa wawili ni kimoja, hakuna tofauti ya Mungu na Yesu Kristo. Wale wanaokana ya kwamba eti Yesu Kristo aweze akakuwa Mungu, naomba waelewe ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu na wote wawili na wana tofauti, huwezi watofautisha. Wako na uwezo the same, wote wawili wako na uwezo the same. Kuna wengine nilienda nikaangalia vile wamepanga eti prophets wao, nikaona wamepanga Yesu Kristo kama prophet yule mdogo zaidi, au wote wameasi, au wote wamepotea njia, au wote wanaelekea katika kuangamia, maana hawajui ukweli, hawana njia na hawana uhai. Kwa maana Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Wanafaa kuelewa ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na hakuna mahali pengine popote watakapopitia na kufika katika ufalme wa mbingu. Ndio wapate kuona ufalme wa mbingu, itabidi wamkubali Yesu, itabidi wamwelewe Yesu. Watakuwa wamepata uhai na uzima, watakuwa wamepata ukweli, kwa maana Yesu Kristo ndio ukweli, ukweli kabisa, ukweli usiofichika, ukweli usiofunikika blanketi, ukweli usiofichika kwa njia yote ile. Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima, na yeyote atakayemwamini atapata kuona ufalme wa mbingu. Angalia Yesu Kristo vile anavyo describe ufalme wa mbingu. Anasema eti kuna makazi mengi kule kwa Baba, kuna nyumba nyingi mnaweza kaa nyote. Na hivyo anasema naenda kuandalia mahali tu, mahali tu, yani ni kama ni kitu kidogo, yani kila anaenda kuandalia sisi si eti ni kubwa sana, anaenda kutuandalia mahali tu, mahali tunaweza kwenda kupumzika. Na anasema akimaliza kutuandalia mahali atakuja na kutupokea wale watu waliomwamini, wale watu waliojua ukweli, wale watu waliofuata njia na wale wote wenye uhai. Mungu wangu anasema eti ametuenda kutuandalia mahali, na akimaliza atakuja kutupokea, maana anatupenda, atatupokea. Anasema pale atakuwa nasi, na pale tutakuwa naye atakuwa. Kwa hivyo anapotuandalia pale mahali, anataka kutukaribisha ndio tukae naye katika ufalme wa mbingu. Wale wanaosema hakuna mbingu, wale wanaosema hakuna siku ya kiyama, wale wasiokubali kwamba Mungu yuko, wale wasiokubali kuna mbingu na kuna hell, wanastahili kusikiza hili neno na waelewe ya kwamba Yesu alienda kuandaa mahali ambapo akishamaliza kuandaa atatukaribisha tukaishi naye, kwa sababu anatupenda, kwa sababu tutakuwa na uhai, kwa sababu tutakuwa tumefuata njia, kwa sababu tutakuwa tumepata uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, naomba watu wafunguke akili, naomba wafunguke na kuelewa hili ndilo neno la ukweli, hili ndilo njia na hili ndilo ukweli. Wakifuata Yesu Kristo watapata kuona ufalme wa mbingu. Hivyo basi naomba tukakome mahali pale, kwa sababu tumesema mengi, kwa sababu tumeongea nyingi, kwa sababu tumejua ya kwamba Yesu ndiye njia, na tukifuata hii njia ufalme wa mbingu tutauona, tutapata kusherehekea pamoja na Yesu, maana atakuwa already ametutengenezea makao, tutapata kuishi naye pale milele na milele, tutakuwa tumepata uzima wa milele. Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uhai. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Hilo ndilo neno langu la mwisho kwenu. Mungu awabariki sana, awaongoze na wafungue akili na wajaze na Roho Mtakatifu mnapotembea. Mkumbuke ya kwamba Yesu ndiye njia. Endeleeni kabisa kusoma neno la Mungu, endeleeni kuabudu. Shetani anapojaribu kuwapiga vita, muombe, muite Yesu Kristo, mumwambie alete ukweli na alete uzima, alete njia, kwa maana yeye anaweza. Hakuna mwingine kama yeye. Yeye ndiye mweza yote. Alishinda hata mauti, alishinda hata magonjwa, alishinda hata kifo, alishinda msalaba na akashinda yote, kwa maana yeye anaweza. Naomba mkaelewe kabisa Yesu Kristo ni muweza yote. Haya yote aliyotenda, alipofufua watu na yeye mwenyewe akafufuka, alipoponya watu na alipoenda akashinda kwa msalaba na akashuka kwenda mbinguni, akapanda kwenda mbinguni, alionyesha ya kwamba yeye ni muweza yote. Kwa hivyo hakuna jambo lolote linalomweza. Ukuwe wewe ni mgonjwa, ukuwe wewe una maskini, ukuwe wewe unaumwa na mali, ukuwe wewe umepata ajali, unahitaji biashara, unahitaji kuendelea, unahitaji kufanya mambo yako, hata kujengea watu wako, unahitaji kabisa kabisa kuanza biashara, unahitaji anything yoyote ile kwa hii dunia, Yesu Kristo ndiye muweza yote. Shetani anaweza kukudanganya. Siku hizi kuna mambo mengi sana, waganga, wachawi, kuna mapepo, kuna Illuminati na hizo vitu zote zinakudanganya, zitakupea mali, zitakupea chochote kile unachotaka, lakini kumbuka Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Kama chochote unataka itisha Yesu, anaweza. Kama chochote unataka itisha Yesu, enda kwa magoti, omba na ufasti, kwa maana Yesu alisema kesheni mkiomba, yani ombeni kabisa. Kama yeye alituita tukaombe, akatuambia tuombeni, kwa nini tusiombe na kuamini? Kwa nini tusimuitishe chochote kile chote tunachotaka? Maana Yesu ndiye njia na ukweli, maana Yesu ndiye muweza yote. Ukitaka uhai, ukitaka uzima wa milele, ukitaka kusimama na kuendelea na mbele, ukitaka kufanya mambo, ukitaka mafanikio katika biashara zako, usiende kuchukua ndumba, usiende kuchukua majini, usichukue nguvu za giza, ila muombe Mungu anaweza. Muite Yesu Kristo, maana alituambia chochote kile tutakachoomba kupitia kwa jina lake. Yaani uombe kupitia kwa jina la Yesu Kristo, sio Yesu, maana kuna Yesu wengi, kuna Yesu anaocheza mpira na Yesu wengi. Usiombe kupitia kwa Yesu mwenyewe, omba kupitia kwa Yesu Kristo. Kamilisha hilo jina likuwe Yesu Kristo. Kristo inamaanisha Mwokozi. Wengi wanasema Yesu tu, wanaacha kukamilisha kwamba ni Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo kuspecify ni kwamba yeye ni yule Mwokozi wetu aliyekufa msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu, aliyesema ndiye njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Unapoomba, omba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, maana alituambia chochote kile tutakachoomba kupitia kwa jina lake tutapata. Nini unangoja ndugu? Nini unangoja mpendwa? Omba kupitia kwa jina la Yesu Kristo na utapata. Mapepo yatashindwa na hili jina la Yesu Kristo. Magonjwa yatashindwa na hili jina la Yesu Kristo. Watu wako watapona, watu wako watabarikiwa, watu wako na biashara zenu zitaendelea. Walio katika vitanda vya mauti wataamka, kwa maana Yesu alisema tutafanya hata makubwa kuliko yale sisi yale yeye mwenyewe alifanya. Alisema sisi tutafanya hata makubwa na zaidi ya vile amefanya, kwa maana ametuachia jina lake ambalo ni jina kuu kabisa, jina la Yesu Kristo. Ukitumia hili jina Yesu Kristo utaweza. Ukitumia hili jina Yesu Kristo utabomoa kuta za mangiza. Ukitumia hili jina la Yesu Kristo utashinda mauti, utashinda magonjwa na utashinda umaskini, rejections na kila aina yote ya mashida utayashinda, kwa maana Yesu Kristo ndiye muweza yote. Jina lake Yesu Kristo ni jina kuu zaidi, ni jina kuu zaidi kuliko majina yote hapa duniani, ni jina kuu zaidi kuliko majina yale yote yaliyoitwa watu, maana wanaitwa majina yenye hayawezi, wanaitwa majina waganga, wanaitwa majina makubwa, majina hayawezi, lakini Yesu Kristo jina lake ni lenye nguvu, jina lake ni lenye uweza. Jina lake ukiliita utafanikiwa, mambo yako yatafunguka, milango iliyofungwa na ibilisi itafunguka, ngome za kuzimu zote zinashindwa, madhabahu ya giza yote yanavunjwa na jina moja tu, hilo ni jina la Yesu Kristo.